Kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kufanya reforms kwenye utendaji kazi wa wizara, tumeanzisha mikoa miwili maalum ya ardhi kwenye mkoa huu wa Pwani. Tutakuwa na mkoa wa Pwani Kaskazini kwa maana ya wilaya Bagamoyo, Kibaha na Chalinze, na tutakuwa na kamishna msaidizi pale Kibaha ili maeneo yao huku yote mambo yao yote yaishie pale kwa mkuu wa mkoa. Na siku ya Jumanne nilikuwa na mkuu wa mkoa na amekubali kutoa ofisi, namshukuru sana. Wakati wowote tutamteua kamishna msaidizi wa mkoa wa Pwani Kaskazini ili wananchi hawa shughuli zao za hati, shughuli zao za transfer, shughuli zao za kibenki za mortgage ziishie pale Kibaha, kuwapunguzia usumbufu wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli za ardhi. Na wale wa Mkuranga, Kibiti, Rufiji, Kisarawe na Mafia watakuwa na mkoa wao wa Pwani Kusini. Hii ni katika kutekeleza maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumpunguzia mwananchi usumbufu kwenye sekta ya ardhi. Tungependa kwa kuwa masuala ya ardhi sio chumba cha daktari wa magonjwa ambayo yanahitaji usiri, basi ofisi zetu ziwe zina uwazi ili kila mtu aeleze jambo lake, wananchi watatulie matatizo yake. Mtu akiingia akute maafisa wamejipanga kama tulivyojipanga hapa. Sio kila afisa ana chumba chake na mlango na funguo. Mwananchi akiingia wanajifungia, wanayozungumza hakuna shahidi. Anachokisema afisa, mwananchi akisema afisa anakataa. Alichokisema mwananchi, akija afisa kusema, wanaanza kubishana, hata wakija kwako wanakosa suluhu. Kliniki hizi zitakuwa ni Samia Ardhi Clinic ili kuja kuwasikiliza tukiwa na wataalamu wote kutatua matatizo ya ardhi. Tunafanya hivi kwa sababu ndiyo maelekezo tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hataki kuona wananchi wakihangaika na mifuko ya madocument kuzunguka kwenye ofisi za serikali. Ukienda hapa Bagamoyo utakuta wataalamu wa ardhi, kuna majibu utapewa hayatakuridhisha. Ukija kamishna msaidizi pale Dar es Salaam kuna majibu atakupa, hutoridhika. Ukutana na mimi sehemu ambayo sina wataalamu, kuna majibu nitakupa, hutoridhika. Kliniki ni sehemu ambayo mimi waziri nitakuwepo, ama naibu waziri, ama katibu mkuu, ama naibu katibu mkuu, ama kiongozi yote mkuu wa wizara, lakini na viongozi wa ngazi ya mkoa watakuwepo na wilaya watakuwepo, ili jambo hili tukilizungumza kama lina mwisho litafika mwisho hapo hapo.